Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu Gwajima. Gwajima ni nani? Nani yuko nyuma yake? Hii nguvu anayoitumia leo, nani anayempa? Tutakuwa na taifa la namna gani ambalo mtu mmoja aliyejificha upenuni mwa Bwana Yesu anatumia dini kama kisingizio kuja kutoka mbele na kuiamuru serikali kitu cha kufanya? Huyu ni nani? Ameeleza ndugu yangu hapa. Moja ya hoja zake anasema, tutapateje wapiga kura? Wale waliokatwa wanajisikiaje? Allah, huyu amechanganyikiwa. Uchaguzi uliopita hakuna mtu alitaka yeye awe mbunge. Tumuulize leo Gwajima, yule wa kwanza aliyekatwa, wa pili na watatu wanajisikiaje? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda haki, kwa nini usingemwambia aliyepitisha jina lako wakati hujafanikiwa kushinda kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nazingatia haki, hii sio haki yangu? Watu wakawe wamedanganywa we. Sasa huyu bwana akaona kabisa hapa sitoboi, ndio akaanza kuleta hizi taharuki. Juzi ametumia kifungu cha Biblia kinasema, onywaye mara nyingi huku akishupaza shingo yake, Suleimani anaandika, itavunjika ghafla na hatopata dawa tena. Lakini mimi nampa akasome kitabu cha Warumi 13. The Bible says kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, maana kila mamlaka imewekwa na Mungu na hiyo iliyopo imetoka kwa Mungu. Halafu anasema yeye aasiye mamlaka hushindana na neno la Mungu. Nyakati kama hizi ambazo yeye anadhani anazipitia, yeye sio wa kwanza. Kwenye Biblia tunamuona mfalme Nebukadreza ambaye ni kama mkuu wa nchi. Shadrach, Abednego na Meshach walipoona ni kama hatutendewi haki hivi hivi, hawakumpiga mkwara Nebukadreza. Walisimama mahali wakamwambia, sikiliza mfalme, sisi tunachojua tunaye Mungu anayeweza kutuokoa na mkono wako. Haya maombi unaomba ukiwa na haki tu, kama huna haki wafwa. Lakini tunamuona Nabii Eliya alipoona kila kitu kwenye taifa kiko kinyume naye, yeye alisimama mahali tu akasema, jamani, na ijulikane kama mimi nina Mungu ama ninyi mna nguvu ama ninyi mna weledi ama ninyi mna hayo mnayoyatumainia. Hawa watu mbona hawataki kurudi kwa Mungu? Au hawana huyu Mungu? Leo wamejificha kwenye eneo la utekaji. Unamwona hili taifa hakuna mtu anayeunga mkono utekaji. Rais wa nchi amesema, jeshi la polisi limesema, kila mmoja kwa nafasi yake amesema. Lakini mimi ninayo solution ya kukomesha huu utekaji. Na solution hii inaweza kuletwa na watumishi wa Mungu. Badala ya kushinda na nyinyi waandishi kupiga mikwala serikali, warudi kwa Mungu wao. Wamwambie Mungu. A week before, kabla kanisa la Gwajima halijafungwa, mimi nilisali pale kanisani. Mwimbaji akatuanzishia wimbo, anasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God. Elia alirudi kwa Mungu akasema, Mungu na ijulikane. Moto ulianza kushuka kutokea juu. Nabii Elisha akasema, oya sikilizeni, msicheze na mimi, mimi ni nabii wa Bwana. Watu hawakuelewa. Akasema kuanzia leo miaka 3 mvua isinyeshe.